Mwijaku amemchana Harmonize kwa show ambayo ameifanya kwenye siku ya wananchi ambayo imefanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8, siku ya Jumapili, yani weekend hii iliyomalizika. So Mwijaku alichokifanya, ameposti picha za Rayvanny na Harmonize Jumapili hii wakitumbuiza, kwa sababu Harmonize aliwapandisha Rayvanny, Marioo pia kama surprise. Yeye ndo alikuwa mwenye show. So Mwijaku ameandika fact kama hashtag. Rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Harmonize, umepata platform kubwa sana siku ya wananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako, wapi useme na crowd yako na wapi uimbe na wapi ucheze na stage. Kiufupi haukuwa na mpangilio. Una hit song kubwa sana ya Yanga, lakini haujautendea haki wimbo wa Yanga na hata hit song zako hukuziimba vile ninavyokujua mimi. Shoutouts kwa Marioo, alivyopanda mlileta chemistry nzuri na ukaanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla mzuka ukakutoa tena, mkaanza kukimbia uwanjani na mkijua wote wawili hamna pumzi kama mimi, mkajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono na mkijua wamechoka na hekaheka za DJ Ali B. Shoutouts kwa Harmonize pale ulipowainua mashabiki na kuwaelekeza kuwasha taa za simu zao. It was huge vibe, but mwisho ukawa huna mwendelezo nao, ukajikuta unahitaja bombo clat bila vibe. Nimechukia namna ulivyoingia, uliingia kinyonge sana. Sijajua ulitaka kufanyaje, but ulipaswa kujua crowd nzima ilikuwa inakutegemea wewe, pale ulikuwa na mamlaka wewe na si mtu mwingine. Rayvanny, big creative, umewagusa watu hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako, but na wewe ukaingia mkumbo wa kukimbia uwanjani, ukajikuta unatoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia. Mwananchi Day iliwapa kila mlichotaka, but mkashindwa kuleta impact na kuifanya show ya Mwananchi kuwa ya hadhi kabisa. All in all, mmejitahidi but poor performance, hamkuwatendea haki vijana wenu walioujaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. NB, nimewahi kuambiwa kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu ya kutosha, na ukiona mtu anajifanya klasi yake ya juu, wewe hama shule. So huu ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Harmonize akimchana kwamba hakupangilia vizuri show yake. Show yake ikiwa katika mpangilio mzuri na mbali na kupewa platform kubwa kama hii, ameshindwa kudeliver show kubwa na ya viwango vya hadhi yake. Lakini pia hapa amewahusisha wote ambao Harmonize aliwapandisha kama surprise, kwa maana ya Rayvanny na Marioo, na akasema vile ambavyo yeye ameona kwa mtazamo wake. Niambie, unakubaliana na hiki ambacho amekisema Mwijaku ama kwako una mtazamo gani? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the